So mambo vipi wewe mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu sana katika YouTube channel yako hii ya Planta Media. Nikusanue tu machache ambayo yameendelea ku make headline ndani ya mitandao ya kijamii hususan kwenye Instagram, ambapo tumeona mambo mengi ndo yanapoenda kupop zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali yanaendelea kwenye maisha ya kila siku ya wasanii. Unajua kabisa YouTube channel yetu hii ya Planta Media yenyewe iko ina deal na mambo mbalimbali ambayo tu yanagusa maisha fulani ya kisanii, yanagusa maisha fulani ya Kiafrika zaidi, na tunakuletea udaku mnono, nazungumzia wa moto kabisa. So yani Harmonize bwana akaona kwa nini aendelee kuteseka na watoto wa Tanzania, so akaamua kuruka ndege kabisa kufika paka Marekani na kutafuta chombo kipya kabisa. So Harmonize baada tu ya kuachana na mwanadada huyu kutoka hapa Tanzania na mzungumzia Jacqueline Wolper, aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mzungu wake na mzungumzia Sarah. So haya ndio mahusiano ambayo Harmonize alikuwa nayo baada tu ya kuachana na Jacqueline Wolper, na alikuwa ni mahusiano ambayo watu wengi pia walisema labda yatakuwa ya muda mfupi kutokana tu na huyu mdada sio Mtanzania, labda ni mtu ambaye pia naye anatafutia umaarufu, na ilisemekana kwamba mdada huyu pia ana pesa nyingi sana kuliko Harmonize, na hii ilionekana kutokana na ile zawadi ambayo mwanamke huyo alimpatia Harmonize, zawadi ya gari ambayo ilikuwa ni zawadi gari sana, vile vile ilikuwa ni zawadi nzuri sana. So hii ikaonekana kwamba either Harmonize yeye ndo anachukua jina kwa huyu dada ama huyu dada anachukua jina kwa Harmonize, lakini tukaendelea kuona kwamba watu hawa wanaendelea kuwa karibu, watu hawa wakaendelea kuwa na jina kubwa zaidi, mahusiano yao yakawa makubwa zaidi. Tuliona pia mdada alikuja kusema baadaye kwamba ana ujauzito Harmonize, lakini issue kama hiyo iliishia katikati. Mpaka sasa hii watu wengi wakawa hawatambui hiyo mimba ilikuwaje. Harmonize walifanya kiki tu kwa sababu tayari aliona bosi wake, aliona watu wake wa karibu tayari wana watoto na yeye akatamani. So hiyo ndio ikawa inazunguka hivyo. Lakini mpaka sasa hivi vile vile tunakumbuka Harmonize alitusanua kwamba alienda huko kwao, namzungumzia Mtwara, kumtambulisha baby mama wake huyo mzungu wake ambaye anaitwa Sarah TZ. Mapenzi yao yakaendelea kuwa moto, tukawa tunaona kwenye video mbalimbali ambazo Harmonize amekuwa akizifanya. Hii ni kawaida, msanii yoyote anaweza akatoa ngoma akawa anamuingiza baby mama wake ili mradi tu aweze kumpa shavu au aendelee kumuonesha kwamba yeye kwamba anaendelea kumpenda na anamsupport zaidi. Lakini question mark ya watu wengi sana ambao watu walikuwa wanatamani kujua maisha ya Harmonize yanaendaje, watu waliweza kuhisi kwamba Harmonize hataweza kuendelea tena na baby mama wake huyo kwa sababu tu hawa watu wawili wako dini tofauti. Nikimzungumzia Harmonize anaitwa Rajabu ambaye tayari yeye jina lake linaashiria kwamba dini yake yeye ni Muislamu, alafu tukija kupanda baby mama yake ambaye ni Sarah inaonyesha kabisa yeye ni Mkristo. So hii ndio ikawa ni question mark kubwa sana, either watu hawa wawili wanaweza wakaja kufunga ndoa ama la. So complaints nyingi zikando kama hivyo, tukaona tayari wametambulishana mpaka kwa wazazi, wengine wakasema ni kitu kibaya ambacho Harmonize amekifanya kwenda kumtambulisha baby mama yake yule kwa wazazi wakiwa bado hawajaona na kuweza kulala kwenye nyumba hiyo hiyo. So skendo kama hizo zikaishia, lakini watu tukawa tunajua kwamba hizi ndio mambo ya kawaida sana ambayo tumezoea kuona kwa wasanii wetu ambao wamekuwa wakifanya. Lakini naweza nikasema Harmonize kidogo amekuwa tofauti na kuweza kutuonesha kwamba yeye ni msanii ambaye pia anajali maisha yake, anajali hisia za mwenzie na vile vile anatamani mambo mazuri zaidi kutoka kwake, na hii imethibitishwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Konde Gang. Tunatambua Diamond Platnumz na official na Harmonize tayari hawa watu wako separated kikazi. So sasa hivi tunatambua kabisa kazi zake nyingi ambazo Harmonize amekuwa akizifanya, mishe zake nyingi ambazo Harmonize amekuwa akizifanya zote zinasimamiwa chini ya Konde Gang. So Konde Gang amesema yeye sio kundi ila ni watu ambao wako nyuma yake. Vile vile kuna manager ambao wote hawa wapo kwa ajili tu ya kumsupport Harmonize yeye ili aweze kufika mbele zaidi. Kwa mfano kuna DJ7 ambaye yeye ndio official DJ wa Harmonize, tumeona kuna Q Chief. So hawa ni watu ambao wapo nyuma yake, ni watu ambao wanamsaidia Harmonize yeye kuweza kufika sehemu fulani. Wana act kama ile management yake WCB ambayo alikuwa anasimamia mziki wake, anasimamia show yake na kila kitu ambacho yeye Harmonize amekuwa akifanya katika mziki wake huu wa Tanzania. Kwa hiyo officially kupitia ukurasa wa kijamii wa Konde Gang walitusanua baada ya kuonesha picha ikionyesha maua, ikionyesha kiti, ikionyesha sehemu ambayo imepambwa, na hiyo yote ikiashiria tu ni kama eneo fulani ambayo harusi ilifanyika, na caption ambayo iliandikwa ama iliambatana na picha hizo ni kwamba kuandika kwamba it was a very good day. So hii inaonyesha kabisa jinsi gani kwamba inawezekana msanii huyu Harmonize amefanya ndoa ya siri siri na mpenzi wake Sarah kutoka huko Ulaya, lakini hawajataka watu wengi kuweza kujua. Na tumeona watu wake wa karibu sana, anazungumzia watu ambao tayari alikuwa na mahusiano wao mazuri sana na watu wake, hawajaweza kupost chochote kuhusiana na hicho. So labda wameweza kuamua kwamba kufanya hii harusi iweze kuwa harusi ya kimya kimya, ama wameweza kufanya ni harusi ambayo isiweze kuingiliana na mambo mengine. Namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Rayvanny, namzungumzia kina Queen Darleen, kina Lava Lava, wote hawa hata management ama watu ambao wapo na sasa hivi na Harmonize, nazungumzia Konde Gang members, hawajaweza kupost chochote kuhusiana na swala kama hili kwamba Harmonize ameweza kuoa na aweza kuthibitisha hili, lakini kupitia mtandao wa kijamii.
Konde Gang wameweza kutusanua kwamba tayari Harmonize ameweza kumiliki jiko jipya kabisa kutoka kwa mwanadada yake huyo, namzungumzia Sarah TZ. So issue inaweza ikawezekana ni kweli Harmonize ameoa, lakini hakutaka kuweka wazi kutokana labda hakutaka watu wengi waendelee kufuatilia, ama imekuwa hivyo kwa sababu labda wengine wamesema Harmonize amebadilisha dini na kuwa Mkristo, ndio maana hakutaka watu wengi waweze kuona jinsi gani harusi ilivyoweza kufanyika, kwa sababu ukiangalia mandhari ya harusi inaonekana kabisa hii harusi imefanyika kama ni kanisani ama ni harusi ambayo ilihitaji mchungaji kuweza kuifungisha. So watu wakasema labda Harmonize ameogopa kuweza kuonesha kimtandaoni zaidi kwamba harusi yake imefanyikaje, kwa sababu tu alikuwa anaogopa watu wengi wanaweza kumgeukia, kwa nini amebadilisha dini, kwa nini amefanya kitu kama hicho na mambo mengine kama. Lakini vile vile wakasema labda walikuwa wanaogopa kwa sababu tayari Harmonize ana jina, tayari Harmonize ni mtu ambaye ameshika masikio ya Watanzania wengi sana, na leo ikumbukwe ndio siku kwamba Diamond Platnumz amedondosha ngoma yake ambayo ameshirikishwa ambayo inaitwa Yope Remix, na ngoma hii imekuwa ni ngoma kubwa sana na ni ngoma nzito zaidi ambayo imeendelea kutikisa East Africa vile vile Afrika nzima. So inawezekana ikawa hiyo ndo sababu, kwa sababu tunajua kimziki, tunajua biashara ya kimziki, ama naweza nikasema tukizungumzia Wasafi ni watu ambao wanaenda vizuri zaidi kibiashara. So wakaona issue kama hii ya Harmonize kuweza kuianika muda kama huu inaweza ikawa sio muda sahihi kabisa, kwa sababu tayari itaizima ama yenyewe inaweza kazimwa na issue nzima ya Yope Remix ambayo imetolewa siku hii ya leo na mtu mzima Diamond Platnumz. Maswali kwa wambea wengi ambayo yamebakia kuwafikia mpaka sasa hivi ni kwamba kama kweli Harmonize ameweza kufunga ndoa na mwanadada yake, inawezekana kweli akawa hawajaweza kualika watu wake wa WCB. Nazungumzia kina Diamond, kina Rayvanny, kina Lavalava, kina Mbosso, hao wote hajaweza kualika, ama hata watu tu ambao ni wanamuziki wakubwa kama kina Jibana, ni watu wengi sana ambao wapo na yeye kiukaribu sana, lakini hajaweza kuwakaribisha. So hii inawezekana kwamba kweli Harmonize ameamua kufunga ndoa, lakini hajaweza kuwaita watu maarufu, ama ametuwekea kiashiria kwamba yupo karibuni kufunga ndoa. Lakini vile vile kuna kitu kipi ambacho kimeweza kusanuka, inawezekana tu ikawa hii ni ngoma ama kuweka attention kwa watu baada tu ya Diamond kutoa nyimbo, so na yeye ameamua kuweka attention hii ili kuweza kuharibu kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa ufupi tu, watu wengi wanasema sasa hivi kwamba Harmonize ndo amekuwa kama upinzani mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Upinzani wa zamani wa Diamond Platnumz inatambulika ilikuwa ni Ali Kiba, lakini kwa upande wa sasa hivi tunasema kwamba Ali Kiba kidogo amepunguza kasi, amepunguza nguvu katika kazi yake ya kimziki, na hii yote inawezekana kwa sababu tayari ameutoa moyo wake mkubwa sana katika kazi ambayo anaifanya sasa hivi, nazungumzia mpira, na unampa pesa nyingi sana. So hii inawezekana kabisa ndio sababu Ali Kiba akaamua kuuzima mziki na kuhamia kwenye upande mwingine wa mpira. So tukiamua kuongelea kuhusiana na kwamba nani ambaye tunaweza tukamweka kumpambanisha na Diamond Platnumz, watu wengi wamesema kwa sasa hivi Tanzania ni Harmonize. So inawezekana kabisa Harmonize ndo akakaa naye kwa kulinda jina lake ama kwa kulinda flame yake au kwa kulinda tu kuweza kuongelewa kila siku. Itabidi kila ambacho Diamond Platnumz anakuwa akikifanya inabidi na yeye alete tukio fulani ili attention pia iweze kuhamia kwake, na hii imeweza kugainiwa kwa sababu tumeona tayari attention kubwa pia imehamia kwa upande mwingine wa Harmonize, kwamba je, ni Harmonize ameoa, Harmonize hajaoa, na kama ameoa kuna watu amewashirikisha ama kuna watu hajashirikisha. So ni matukio mengi sana ambayo amekuwa akifanya sasa hivi Diamond Platnumz na Harmonize, na akiwa akionyesha kwamba wawili hawa wamekuwa kama ni simba na chui. Nazungumzia ni watu wawili ambao wamekuwa kama wakishindana kwa design fulani hivi, lakini wote tu wakilingangania kombe letu hili la mziki wa Tanzania, kufanya tu mziki wetu uweze kufika sehemu fulani ambao sisi wote tunaweza tukafurahia na tukawa ni watu wazuri, kwa sababu ukiangalia pia hata katika nominees the best male artist kutoka Africa tunaona kuna Harmonize, vile vile tuna Diamond Platnumz. So hichi ni kitu kikubwa, lakini vile vile ni kitu ambacho baadaye kinaweza kikaleta uhasama zaidi kati ya hawa wawili, na ikumbuke tu kwamba mmoja alishawahi kuwa boss wa mwingine na sasa hivi hawa wote wako kwenye level moja. So cha msingi wewe usisahau kuweza kufollow na kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ya Planta Media. Vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @PlantaMedia. Hii inazungumzia kwa upande wa Facebook pamoja na Instagram. Hapo ndipo utapata update zote, na maanisha yote ambayo yanakuwa na pop na kumake headline ndani na nje ya Tanzania, hususan kwenye sekta nzima ya burudani. So till next time, watch out. Getting back to the matter, namzungumzia Harmonize, msanii ambaye tayari inasemekana hayuko tena ndani ya record label ya WCB, ambapo hapo ndipo alipolelewa, hapo ndipo sisi tulipata nafasi ya kumtambua Harmonize kama msanii bora ambaye mpaka sasa hivi tunamwona ameweza kushiriki kwenye majukwaa mengi sana makubwa, ambayo yote hii imetokana tu kutokana na wazazi wake ambao tayari walimfunza katika record label hiyo ya WCB. So skendo kama hizo tayari zishaendelea kwamba Harmonize hayuko tena ndani ya record label ya WCB, na tayari meneja wa WCB ama meneja Diamond Platnumz na Mzee Sallam SK aliyeka hili wazi. So hili ni kitu ambalo halina mzozo tena baina yetu sisi ama baina ya wambea ambao tulitaka kujua kipi kitaendelea baada ya Harmonize kutoka au bado yupo ndani ya record label ya WCB.
Akiwa WCB, Harmonize tumeweza kuona maisha mbalimbali ambayo akiwa akiyaishi pale alivyokuwa tu chini ya rekodi hiyo ya WCB. So WCB ndo sehemu ambapo tunaweza tukasema Harmonize alizaliwa kimziki, alizaliwa kiumaarufu na ndo sehemu pia alipopata jina kubwa zaidi likamfanya yeye aweze kuwa Harmonize aliyekuwepo sasa hivi ambaye sisi watu wengi tunamjua. So nikizungumzia katika maisha yake pia ya kimapenzi ama ya kimahusiano, Harmonize pia alianza kuonekana pia akiwa ndani ya record label hiyo ya WCB. So alivyokuwa ndani ya record label ya WCB, tuliona Harmonize alikuwa na mwanadada, mwanaume, mwanamitindo, mwigizaji maarufu kutoka hapa Tanzania, na mzungumzia Jacqueline Wolper. So hii ilikuwa ni moja ya couple nzuri sana, lakini vile vile ilikuwa ni couple ambayo inaonekana kama ina magumashi fulani hivi baada ya kuonekana either labda Harmonize anafuata mtindo wa kaka yake na mzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia Jacqueline Wolper tayari alikuwa mshikaji ama tayari alikuwa vile vile demu wake na mzungumzia Diamond Platnumz, na baadaye wakaja wakaachana na mingo nyingine zikaendelea. Vile vile Jacqueline Wolper tunatambua ni mwanamke ambaye tayari alishakuwa na wakaka wengi zaidi wakubwa kama kina Alikiba, kina Nay wa Mitego, kina Diamond Platnumz. So tukawa tunaelewa kwamba hizi zitakuwa ni mingo zile zile tu ambazo yeye tunazungumzia Harmonize amekuwa akizipita katika hali ya usanii, ili mradi tu aweze kukuza jina, kwa sababu Jacqueline Wolper tayari ni mtu ambaye yuko kwenye industry. So ukiwa na mtu ambaye tayari na yuko kwenye industry ni kitu fulani kizuri kinachotengeneza, kinakupa wewe muda pia airtime ya kusikika kwa watu wengi zaidi kutaka kujua maisha yako, na hii ndio ilivyokuwa kwa upande wa Harmonize alivyokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamitindo huyu kutoka hapa Tanzania na mzungumzia Jacqueline Wolper. So lakini watu wengi sana walielekea kwamba watu hao wataachana, watu hao hawatofika mbali. Tuliona hadi Dogo Janja kwenye nyimbo zake tayari alishasema haya ndo mapenzi ambayo yatakuwa ya kuigiza kama ya Harmonize na Wolper, na baadaye kweli watu hao wakaja kuachana. So ndo mambo akaenda hivyo, na historia yake ya kimapenzi na Jacqueline Wolper ndo ikaja ikaishia kwa upande huo.